Yo bwana, leo nataka tuzungumzie kuhusiana na mchekeshaji mahiri wa hapa nchini anayejulikana kwa jina la Lucas Mhavile ama wengine wakimfahamu kwa jina la Joti. Bwana, siku kadhaa nyuma mimi binafsi nilipata muda wa kutafakari kwa kina kuhusiana na huyu mchekeshaji Joti. Nadhani kama heshima anayopewa Tanzania ni heshima ambayo hapewi heshima anayostahili, kwa maana kwamba Joti anafanya vitu vikubwa sana, lakini returning ya appreciation anayopewa na Tanzania ni kama ndogo hivi. Mimi kwangu binafsi Joti ni mmoja ya watu ambao wanaifanya game ya comedy itazamwe sana Bongo, na sababu kubwa ni ubunifu wake. Joti ndiye msanii pekee wa comedy ambaye anaweza kucheza karakta zaidi ya tatu tofauti na zote ukamuenjoy yeye na kipaji chake. Ni kweli Joti anaweza akacheza kama mwanafunzi, Joti anaweza akacheza kama dada Kiboga ama Shangedere, Joti huyo anaweza akacheza kama mzee na bado ukacheka kutokana na ubunifu wake na kipaji alichokuwa nacho. Inawezekana Joti anaonekana wa kawaida sana, labda kwa sababu yeye sijui ni mtu wa kazi sana na vitendo tofauti na comedians wengine ambao wengi wao ni wapiga midomo. Kwa sababu nilijaribu kuingia kwenye YouTube na kwenye mitandao mingine nikatafuta mahojiano ya Joti, aisee, huwezi amini, sijaona hata kituo kimoja ama channel yoyote ambayo ilibahatika kufanya mahojiano na Joti, zaidi ambayo nilikuta mahojiano ya kwake mwenyewe akihojiwa na yule ndugu mwandishi. Ni segment ya kwake mwenyewe ambao anaipandishaga kwenye mitandao ya kijamii, ni Mwandishi na Nishai. Sijui nini tatizo kwangu mimi, sijui ni tatizo la kutokuwa na mahojiano yoyote. Je, sijui yeye mwenyewe hapendi au anaona anagawa content kwa wengine? Maana si unajua bwana, biashara ya YouTube ni content. Sasa pengine Joti anaona akipiga story na media atakuwa anawapa content. Haya, au pengine labda wanaomhoji hawajaona umuhimu wa kumhoji Joti wala au kutoa hata inspiration yake kwa vijana. Mimi kwa utafiti ambao nilifanya nikaja kugundua wakina Dullvani, wakina Jay Mondy wana character ambazo wanazifanya na wanafanya vizuri kwenye game ya comedian Bongo, lakini ukitazama kiundani huja kugundua hawa jamaa ni wakina Joti tu wa Instagram. Lakini ukija kuangalia hapo watu wamekuwa, ukifuatilia kiundani unakuja kugundua Jay Mondy, Dullvani na macomedian wengine wa mtandaoni role model wao ni Joti. Lakini mimi naamini Joti ana vitu vikubwa sana ambavyo Watanzania na watu ambao wanafuatilia comedy tunahitaji kuvifahamu. Inawezekana tukawa tumejisahau sana kuhusu Joti. Joti huyu bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya mambo mengi sana hapa Tanzania. Labda mimi tu niwakumbushe. Joti huyu jamaa ndo alianzisha ile style ya kushtua, inasema shua kama Joti ama Joti style, ambayo kila mtoto na watu wazima walifanya. Nakumbuka kuna ngoma moja ilikuwa inasema shtua kama Joti, doze Joti wako. Unaona alimba kama kuhusiana na style ya Joti. Joti huyu huyu alizungumza Kizenji, kila mtu akawa anajiita Amijay. Nadhani mnakumbuka Joti namna ambavyo alikuwa akisema akijiita Amijay Joti, mdebwedo na bonyeza Kizenji. Ya, ilikuwa kitu fulani very very funny. Yaani pia alikuja na style ya kuweka mwanya kwenye jina. Bado watu walimuiga. Joti huyu huyu ni miongoni mwa comedian ambao walipata endorsement nyingi sana sana. Na sio endorsement zile za kawaida, sijui za nguo, sijui za barter trade. Yeye anagonga zile endorsement zenyewe zile za kifadha kama GSM, kama Tigo, Asas, DSTV na kadhalika huko. Nadhani tusimuonee Joti wala tujisahau, tujiwakumbushe pia Joti huyu sasa hivi ana kikundi chake ambacho anakiibua, kuna kina Kipande pale ambao sasa hivi wanaishi hawana kupitia Joti. Joti anastahili heshima, isije ikatokea amekwenda kama ilivyokuwa kwa marehemu Mzee Majuto, alafu tukaanza kusema pengo lake halitazibika. Nikushukuru wewe ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yangu ya Sangu Joseph, lakini pia nikushukuru na wewe mwana ambaye umelike, umefollow na kunicheki kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SanguJoseph. Tukutane tena next time. Ciao ciao.